Naam, kwa kiduchu tu, karibu tena zaidi kwenye Viji Mambo asubuhi ya leo, tuangazie tabia chwara. Na leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, na tabia yenyewe ni hii. Kuna watu ambao utapata kwamba kwa njia moja au nyingine ni watu ambao wana hii tabia kwamba anafika mahali anaanza kuongea vibaya kuhusu watu wengine. Unaongea vibaya kuhusu vile yule mwenzako amevaa, unaongea vibaya kuhusu vile ambavyo anakaa. Yaani kuna tu venye unapenda kukosoa pasipo kutaka kujua ni kwa nini. Kuna kisa kimoja cha mtoto mmoja ambaye alienda shuleni na wenzake wakawa wanamchekelea, oh mamaka anakaa hivi, oh mamaka uso anakaa vibaya. Mama alikuwa na very rough face, inakaa hivyo, skin inakaa kunjana nyeusi, na mama mwenyewe si mweusi sana. Kwa hivyo akawa anachekelewa. Kweli ukiangalia ina make sense kwamba ni kweli anakaa hivyo, lakini hawajui ni kwa nini. Hata mtoto mwenyewe akaanza kukasirika, anasema na regret kwamba mamangu anakaa hivyo, mpaka anasema si ningezaliwa na mama mwingine mzuri. Ikafika mahali ikamuuma mama, mpaka mama akaamua kuambia mtoto wake ukweli, na akamwambia hivi, mtoto wangu, wakati ulipozaliwa ukiwa mdogo nilitoka nikaenda sokoni, na nilipoenda sokoni nikabaki na babako mkilala, na nikirudi nikapata watu wamejaa kwangu na nyumba imeshika moto na hamkuwa mmetoka ndani, na walikuwa wameweka fence wakijaribu kumwaga maji wakingojea zile magari za kuzima moto, na wakawa wamezuia kila mtu kuingia kwa sababu moto ulianzia karibu na lango la kutoka. Kwa hivyo hakuna vile mtu angeingia ndani, na moto wenyewe ilikuwa naona ukielekea bedroom kule ambako mlikuwa, na watu wakawa wamezuia, hakuna mtu anaweza ingia. Na nikakukumbuka wewe mtoto wangu, na nikarisk, nikatoka mbio, nikavuka kwa hiyo moto, nikaenda nikakuchukua, na nilipofika nje na wewe nikaanguka chini, maana huku umechomeka, ulikuwa uko sawa, mimi nilichomeka uso na nikaanguka chini, nikafaint, akapelekwa hospitalini, ndiposa akarudi akapona. Lakini babake mzazi wa huyu mtoto hakupona, alichomekea kwa huo moto. Mtoto aliposikia akamwambia, kwa hivyo niko nilivyo kwa sababu yako wewe, kama singalikuwa hivyo hungalikuwepo. Mtoto huyo alilia, alisikia kulia, kwa sababu wale wengine wana judge wakiongea vibaya kuhusu huyu mtoto, kuhusu mama yake, kumbe hawajui. Kuanzia wakati huo alianza kujivunia, wakiongea vibaya anamwambia wacha mamangu akae, ako vile alivyo kwa sababu yangu mimi. In fact, to cut the long story short, mtoto aligrow, akasoma, akapata pesa, alienda akafanyia mamake plastic surgery, wakabadilisha ngozi, akawa sawa. Lakini basi mara nyingi katika maisha we do judge na kuweka conclusions na kusema watu pasipo kuelewa. Elewa story kwanza. Don't be so quick to judge. Don't be so quick to make conclusions. Haujui story yake. Kwa hivyo ni tabia chwara kuweka conclusions, unasema huyu ni mjinga shuleni, huyu hakusoma ndio sababu hana kazi. Wengine wana makaratasi mazuri kuliko, lakini hawana kazi. Wacha kuongea mbaya bana. Haya, hujui. Don't be so quick to make conclusions oh. Ni tabia chwara kusema na hujui. Mungu atusamehe tu. VMM kipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Viji Mambo asubuhi ya leo. Tabia chwara, achana nayo. Bila shaka nashukuru sana. Mungu akutende wema. Na kabisa wengi tuna hii tabia. Yaani ukiona kitu unasema huyu alikuwa mjinga shuleni. Usione mtu ako barabarani ana hustle, unafikiria tu ni kutosoma hakusoma. Wengine ni school fees walikosa, wengine walikuwa machupi, wengine wako na pepa nzuri kuliko. Ni vile tu Mungu amekujalia. So please, usiwe na kiburi oh. Haya. Ni hapa ni VMM, kwambia subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo click tu neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, click notification bell, alafu click thumbs up inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Bye bye for now. Subscribe na God bless. Weka comment yako na usiondoke bila kusubscribe. Na katika yote, don't be so quick to judge, don't be so quick to make conclusions. Hujui story yake. Ni tabia chwara sana fanya maamuzi na hujui. Achana na tabia mbaya. Bye bye. God bless you.